Eti yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Batizwa. Bwana asifiwe. Batizwa ndiposa upate ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Hatua tano. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka leo hii Mungu akituwezesha tuwe na newness of our lives. Bwana apewe sifa. Tuwe na upya kabla kuingia hapa. Tunakuja kuingia katika mwaka. Kumbuka ile imekuwa ndani ya mdomo wako mwaka wote, labda matukano, labda umelani, kule umesema, kule umetembea, umeshikana na hawa, umenena haya yote, na bado wewe umevaa ile kitambaa, ile veil. Bwana asifiwe. Ile veil kama ya bwana ya biharusi. Hata biharusi kuna wakati ufika unaulizwa, angalia uone kama ni yeye, na unamtoa ile veil. Bwana asifiwe, ili uone uso wake, lakini unajua ni yeye, sivyo? Haleluya. Lakini ni sharti ufanye vile kuoneshana kwamba ndiye yeye. Haleluya. Hiyo ni jambo la maana pia vile vile. Ukitoa hiyo veil yako umevaa hapa, tuokoke na tuokoke kikamilifu. Bwana asifiwe. Na tukiri na tuungame mbele yake Yesu Kristo. Haleluya. Tunaposema hivyo, fuata hizo hatua tano. Fuata hizo hatua tano. Haitakugharimu chochote kile. Ni moyo wako, ni nafsi yako mwenyewe. Bwana anasisitiza, nyakati na wakati na dakika na wasaa imewadia. Bwana asifiwe. Wewe usiangalie mtu, usiangalie mwingine, jitazame moyo wako vile ulivyo. Haleluya. Today Bwana yuko ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Me I know na nina uhakika Bwana wetu atashuka kwa nguvu zake. Bwana asifiwe. Mimi najua na ninaamini Bwana atashuka kwa nguvu zake. Tukirenew vows zetu kwa Bwana. Amen. Tukirenew vows zetu kwa Bwana, zile ambazo sisi hujiapia. Ukiangalia hapa Wafilipi 2, Wafilipi 2, soma hapo 12 mpaka 13.
Tondũ ũcio endwa akwa-rĩ, o ta ũrĩa mũtũire mwathĩkaga hingo ciothe, na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ, no makĩria rĩu itarĩ ho, rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra, mũgĩĩtigagĩra na mũkĩinainaga. Nĩgũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu, akamwendithagia maũndũ make, agagĩtũma mũmekage nĩ ũndũ wa ũrĩa enda gũtugana.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuweko tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake njema.
Bwana asifiwe. Ni Paulo kwa Wafilipi ananena kuhusu wapendwa wangu, watu aliowapenda, mandugu, akina dada, vijana na kwa wavulana. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwa tu. Haleluya. Anamaanisha nini Paulo? Sio wakati ule tu alipokuwa pamoja na wao tu. Bwana asifiwe. Bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo. Haleluya. Kwa hivyo si eti kwa sababu hata wewe umekuja kanisani sasa hiyo ndio umeokoka tu. Haleluya. Ama kwa sababu umekutana na fulani pale hivi. Bwana asifiwe. Tano tano mnapeana pale hivi.
La hasha, sio hivyo tu. Anataka kumaanisha nini? Niwepo nisipokuwemo, dumisheni. Haleluya. Nisipokuwemo nikiwemo, dumisheni. Haleluya. Utimizeni wokovu wenu, utimizeni wokovu wenu na kuogopa na kutetemeka mno. Haleluya. Utimizeni wokovu wenu. Wacha wokovu wetu uwe wa kutimia. Wacha uafikiane. Wacha furaha yetu itokane katika wokovu. Bwana asifiwe. Ukisoma Isaia hapo 12 nasema hivi, na katika visima vya wokovu wenu hapo ndipo nitakapoteka maji. Bwana asifiwe. Hata pale Mungu alikuwa amekukasirikia, hasira zake ameshakuondolea. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kukiri na kuungama dhambi na makosa na maovu. Haleluya. Wewe sasa dada na ndugu, utimize wokovu wako wenyewe na kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Sio pastor anatenda kazi ndani yako, ni Mungu anatenda kazi ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. You can gag me but you cannot gag God. Bwana asifiwe. Unaweza kunigag lakini huwezi gag Mungu. Haleluya. Huwezi jificha Mungu. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Bwana asifiwe. Kwa kulitimiza kusudi lake jema katika hali ya wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona kusudi la Mwenyezi Mungu linatimia kwa ajili ya hiyo. Sio mzigo anakuwekelea, sio nira nzito anakuwekelea. Na alituambia nira yake ni nyororo. Bwana asifiwe. Nira yake ni nyororo na ni nyepesi. You cannot even feel it. Bwana asifiwe. Huwezi kuisikia. Kuamini tu, kukiri, kuungama dhambi, makosa na maovu. Huwezi ishi kama mnyama kutoka saa 12 asubuhi unaporauka mpaka wakati mwingine mpaka saa 8. Haleluya. Huwezi kuishi hivyo. Bwana asifiwe. Dakika hii ukifikiria wewe mwenyewe, hebu jitafute ukute Mungu alikutoa wapi? Mungu alikutoa wapi? Labda ulikuwa mahala finyu sana. Haleluya. Maybe wewe ulikuwa mahali finyu sana, lakini right now wasikia kweli leo mimi ni mtu, sivyo? Alikutoa wapi? Mbali. Alikuokota wapi? Watu sema ni mimi nilijipeleka. Hukujipeleka kwa wokovu. Ni Mungu Baba alikupendekeza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Si vile tusema hapa ni kwenda deni Yesu, hukupenda. Acha kutudanganya. Bwana asifiwe. Maandiko yameniambia ni Mungu alikupendekeza kwa Kristo Yesu. Akakuitikia. Amen. Kwa hivyo unajua huyo mwenye kusema hivi ni kutukanana, huwa anatukanana. Kwa hivyo sio wao nilipeleka kwa wokovu. Unaona hivyo? Hatutukanani. Dada na ndugu, leo hii wacheni tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu na tumwambie tuokoe tena upya. Tupe uhai mpya, tuondolee ule utu wa zamani, roho kuukuu. Maneno yale nimeyanena karibu mwaka mzima. Haleluya. Leo hii Baba nakuomba, hata kama nilikasu mtu, leo hii nakiri na tubu dhambi zangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yakane yao maneno yote. Maybe sikumpenda mtu fulani, leo hii Baba nifanye nimpende. Haleluya. Maybe sikumtaka, nikawa na kinyaa na mtu fulani. Mungu wangu, Baba yetu wa mbinguni, niondolee hicho kinyaa. Bwana apewe sifa. Wewe tuma ati dhambi ni kufanya jambo fulani. Dhambi twaziokota kila siku. Tuna pile. Ukifungua faili yako ya dhambi, nakwambia labda ni kubwa kama mtu alikuwa mgonjwa Kenyatta na ugonjwa upatikane. Haleluya. Lakini leo hii wacheni tuondolewe. Amen. Wacheni tuondolewe. Hata kesho ikifika wakati unaenda sherehe, jua ya kwamba nimefanywa tena upya. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kitakuguza. Bwana asifiwe kabisa. Tunaposoma neno hili unasikia nini? Wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, eti hamkukosa kutii. Si wakati mimi nilipokuwepo tu, mbali sasa zaidi na mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu. Haleluya. Wenu wenyewe na kuogopa na kutetemeka. Haleluya. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, Mungu ametutendea mengi, dada na ndugu. I've never stood here ever. Sijai kusimama hapa mbele zenu wakati mwe kuambia hivi, wacheni tu renew vows zetu. Bwana asifiwe. Sijawahi, lakini wakati umewadia. Wakati umewadia. Haleluya. Kila kinywa kikiri. Bwana asifiwe. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yangu, ndani yako. Bwana asifiwe. Katika kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake. Wacheni tumpe nafasi atimize kusudi lake ndani yetu. Kanisa ya Victory tumetoka mbali. Bwana asifiwe. Tumetoka mbali na hatuja kuona wakati kama huu. Na ndiposa nimewaambia dada ndugu, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tufanye upya agano na Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tunasimuliana hata dakika zingine, hata jana, hata siku nyingine. Mimi hukumbuka sana maono na mambo mengine Mungu ametenda na yale anaenda akitimiza. Nikaambia dada Joyce jana, alitenda ama hakutenda? Ametenda. Bwana asifiwe. Leo hii tulikuwa na dada Mama Thuo pale, tukawa tukiongea, nikamkumbusha jambo, akasema kweli Mungu alitenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumekuwa sio laki, tumekuwa wapendwa wake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na katika kanisa unaposoma pale Revelation ama Ufunuo, utaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anasema nini katika kanisa ya Thyatira, Philadelphia, Bwana Sifa, Smyrna, yale makanisa 12 ilikuwa kule Asia. Kila malaika huyo kanisa waandikie hivi. Haleluya. Najua matendo yenu, lakini sio mabaya sana. Mkimrudia Mungu nami nitatenda haya. Najua wewe Smyrna, shida zako zote, eti kumeingia madhabahu ya shetani miongoni mwenu na katikati yenu. Jiondokeni katika, unaona ni malaika wa hiyo kanisa anaandikiwa. So each and every church, kila kanisa iko na malaika yule anatumika katika hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Kila kanisa, believe it or not, penda usipende, kila kanisa iko na malaika yule amekuwa assigned na Mungu Baba afanye kazi ndani ya Victory na ndani yetu. Bwana asifiwe. Na tusipo renew our vows, huko ku renew vows zetu ni kunyenyekea mbele zake Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiposa naye aje atuondolee yale mashida yote tuliyoko nayo. Warumi 6 inasema nini? Warumi 6. Kwa hapo 6:23. 6:23. Warumi 6:23.
Nĩ gũtuĩka mũcara wa wĩhia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga kiumanĩte na wega wake nĩ muoyo wa tene na tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ.
Amen. Kusoma.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana asifiwe. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe. Wakati tumetumbukia zaidi katika dhambi italeta mauti. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mshahara wa dhambi. Haleluya. Bali karama ya Mungu, kipawa cha Mungu, karama ya Mungu, Bwana asifiwe, ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Kwa hivyo unaangalia unaona ya kwamba Mungu anatuwazia mambo mema na mazuri. Hakuwazii kifo, hakuwazii ulemavu. Bwana asifiwe. Hakuwazii uwe umedhoofika mwili wako. Haleluya. Anakuambia vema hivi, Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ile apeanaye. Angalia hata dakika hii, ile karama amekupatia kipawa cha uhai, amenipa kipawa cha uhai. Sio mtu amenistata asubuhi kama gari. Haleluya. Nimejipata nimeamka. Hiyo miaka ninayotoka nilipozaliwa, hakuna mtu yeye anaingiza funguo ananigurumisha kama gari. Hata kama ni gari basi ingefanywa ribo. Wana pesa na kuwekwa piston mpya. Si ndio? Lakini nimepata kila siku mimi huamka kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Haleluya. Nani haikukuandikia ati hii ndio umefanya, usipofanya hivi. Lakini kuna mambo mengine Mungu hutenda. Bwana asifiwe. Kuna mambo Mungu hutenda. Ukifanya hivi nitafanya vile. Usipofanya hii, hii itakupata. Hiyo amekupa masharti. Amen. Amekupatia masharti ya kufuatia. Na ingine it is automatic. Kipawa cha uhai amekupa automatically. Bwana apewe sifa. Amekupa tu kwa kupenda kwake. Ni wangapi sasa unaweza fungua redio? Alilala jana hakuamka. Na hakuwa na maji atipa na muuma. Bwana asifiwe. Na je, ambao umesazwa leo hii? Leo hii Mungu amekupa uhai. Haukununua. Haujagharimikia. Lakini toka Januari kama mnyama hadi Disemba 31st tunaishi kama wanyama. We, wakati umewadia tumwambie Bwana wetu ashuke kwa uweza na ushindi wake, atushindanie katika ulimwengu wa kiroho. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu angalia alisema nini? Watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa nini? Ufahamu. Na wakisharudiwa na fahamu, wanirudie, waache njia zao mbaya. Bwana asifiwe. Waache njia zao mbaya, warudi kwangu nikiwa Mungu sio, nami nitawafanya watoto wangu. Amen. Atakufanya watoto wake. Na atafanya nini ingine? Atakubariki na aponye nchi yako. Wakati anaponya nchi yako, ni mahala unaenda kufanya kazi. Ni nchi yako hii, nchi kavu. Unapanda unapata mimea. Mvua ya uvuli, mvua ya lishe ya ng'ombe, anakupatia wakati ule ufao. But right now tunaenda opposite. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunaenda opposite. Hatuendi katika ile njia inayostahili. Hatuendi katika ile njia Bwana amesema fateni hii. Ndio tunasema Yesu Kristo ni Bwana. Tunakiri, right? Lakini je, matendo yetu nayo ni yako vipi? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amekupa kibali, amekupendekeza kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe kanisa. Nani atakaye kutoka katika mkono wa Yesu Kristo? Hakuna awezaye kukutoa. Hakuna. Na hakuna na hata kuweko. As long as unakiri, as long as unaungama. Manake mahali uangukapo sipo uketipo. Jikung'ute mavumbi. Jikung'ute mavumbi. Mavumbi yako unayafahamu na yajua, si yajui. Haleluya. Jikung'ute mavumbi. Bwana naye aje akuchukue. Akuchukue tena, akuambate mikononi na akuweke mikononi mwake. Mahala shetani, ibilisi toka zamani mwongo hata kupata. Naongea kuhusu wokovu. Haleluya. Tuokokeni kweli. Tuokokeni kweli. Na siku ya leo tuwe watu wa kukiri. Bwana asifiwe. Tunapoangalia mafundisho ya wokovu ni kufanya nini, dada na ndugu? Kusameheana. Haleluya. Kusameheana. Bado tunaenda kwenye wokovu. Samehe huyo unaona huwezi msamehe. Bwana asifiwe. Sisi husema tu nimemsamehe, lakini bado kuna kigiza ndani yako. Tema. Usiposamehe naye Baba yetu aliye mbinguni hata kusamehe. Penda usipende, hautasamehewa. Bwana asifiwe. Ukiangalia mafundisho, ndiposa uzidi kuelekea katika wokovu. Forgiveness. Bwana asifiwe. Forgive huyo, forgive huyo, uniforgive, nikuforgive. Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe. Tena tuwe na maridhiano, reconciliation, maridhiano. Bwana asifiwe. Turidhiane. Dada yangu, ndugu yangu, haleluya. Bwana asifiwe. Si kuona mtu kama huyo mtu si takataka umepewa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe mkono. Tumeambiwa tuungame, tuwe tukiungama wenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Mwambie pole kama nilikosea. Haleluya. Naye nisamehe kama nilikosea. Bwana asifiwe. But if I know nimekufanya kitu, nastahili kuja nikwambie pole, nisamehe vile nilikutendea. But hiyo kwa wanadamu ni ngumu. Si ndio? Si ni ngumu? Kama ulisengenya mtu, jione. Kwanza wewe ndio umefanya dhambi kubwa sana. Kione na ni mtu. Kaone na ni mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kama unakata mwingine mizizi kama fuko huku chini, msamehe. Bwana asifiwe. Kuweni na maridhiano, reconciliation na ukombozi. Bwana asifiwe. Tukombolewe. Can you imagine kukombolewa leo upya? Ukija kuingia mwakani, unaingia mwaka mpya 2024, uingie a new creature. Bwana apewe sifa wa kumfurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Wewe na nyumba yako, nani hawezi kufurahia dada na ndugu? Umekaa meza hii. Unajua watu wengine wako na dining table, wengine hawana dining table, uzunguka ile meza round, si ndio? Lakini ni vizuri tu ukiwa baba umekaa hapa, mama amekaa hapa, watoto wako wamekuzunguka, wamekuja kukutembelea. Lakini pasipatikane mtoto anasema, "Ai, huko mimi siwezi enda." Unaona hivyo? Siwezi enda huko. Wacha mshangilie kwa pamoja. Hata kama alikufanya nini, mwambie nakupenda. Ndiposa Baba yetu aliye mbinguni naye akupende na akusamehe. Na mreconcile, muwe na maridhiano na ukombozi, tukombolewe. Bwana apewe sifa na kutakaswa. Haleluya. Daudi alikuwa anaomba, nioshe kwa hisopo na nitakuwa mweupe zaidi ya theluji. Si leo hii pia kuosha kwa hiyo hisopo na uwe mweupe kama theluji. Bwana asifiwe. Moyo wako, fikira na mawazo yako, tunataka kukombolewa upya because Christ is in the house. Bwana asifiwe. Ako ndani ya nyumba hii, aje atuhurumie tu. Haleluya. Atuondolee, atufanye upya. Kama nilikuwa na ule Gitia wa zamani, niwe Gitia mpya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio mtumishi tu, wake wa karibu pamoja naye pia vile vile, wake wa karibu, wake wa kujilelea, wake wa kujikuzia. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Wacheni kuwe na hii karama ya Mungu ya uzima wa milele na milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Soma John 14. Nataka tumegemege. John 14. John 14. Hebu soma hapo 5 mpaka 6.
Toma akĩmwĩra, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, nayo njĩra-rĩ, twakĩmĩmenya atĩa? Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ.
Amen. Soma brother.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana asifiwe. Tomaso akamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Haleluya. Bwana asifiwe. Tomaso aliyekuwa na Kristo Yesu, hatujui uendako, hatuijui njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi uendako nasi twaijuaje njia? How do we know where you're going?
Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, na leo pia anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndiposa nilikuwa nimewambia, si kusema wokovu ni mimi nilijipeleka, kwa hivyo achana na mimi. Wo, hakuna. Bwana asifiwe. Nimekujibu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana asifiwe. Kwa njia yake. Kwa hivyo leo hii dada na ndugu, kama Tomaso, tushasoma, tushajua nani aliye njia. Na ukipata hiyo njia, hii ni njia ya wokovu. Bwana asifiwe. Kristo Yesu ni njia ya wokovu na hutaikosea. Bwana asifiwe. Haina vikwazo, haina viunzi, haina wavu wa kunasia, haina mashimo ya kuporomokea, haina wa kukuuliza waenda wapi, watoka wapi. Bwana apewe sifa, kwa sababu njia ni ya kuangaziaye. Haleluya. Yeye ndiye akuangaziaye njia. Ndiposa leo dada na ndugu, kama njia ishaangazwa na tunajua nani aliye njia, anasema mimi ndimi njia na kweli. I'm the way, I'm the truth. Haleluya. Mafundisho mengine yote wachana nayo. Kuna watu wamekuwa wakirukaruka, unasikia yuko huko, yuko huko, akishapata maroho chafu takataka, anarudi hapa Victory. Bwana asifiwe. Na Kristo ndiyo njia. Haleluya. Na wako tu wamekondoa macho. Bwana asifiwe. Mpaka ushikwa na magonjwa tu. Bwana asifiwe. Anashindwa ni vile ataongea. Usipige mawe na Christmas kesho. Haleluya. Wacheni tule Christmas kwa amani. Si unajijua moyoni mwako kule urukaruka. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndiyo njia. Piga magoti. Pale, nenda faragani. Pale ndani ya chumba chako cha ndani, piga magoti. Ongea na babako katika siri. Naye kabla hata uanze kuomba anajua mahitaji yako yote na anakutimizia. Si kwa sababu nataka kuweka kanisa mara mbili hapa hadi pale. Haleluya. Maandiko yametuambia nenda faragani. Fungua chumba chako cha ndani, piga magoti, nena na babako aliye katika siri. At even before you start praying, he knows your need. Anajua mahitaji yako yote A to Z. Haleluya. Tomaso ni mzuri. Sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje? Manake hajawaambia. Yesu anamwambia mimi ndio njia ya kweli na kweli na uzima. Kama ndio njia ya kweli na uzima, sina haja ya kutanga tanga. Bwana asifiwe. Natulia mahali niliko because there's only one way. Kuna njia moja pekee, Yesu Kristo. Haleluya. Na tena anasema nini? Eti yeye ndiyo uzima, na mtu haji kwa Baba ila njia ya mimi. Haleluya. Sio ya kule, sio ya huko, ni njia yake Yesu Kristo. Na hii inaashiria jambo, amekufungulia ada yako au fee ya kuingia, ashakulipia. Watanga tanga nini? Fee yako ashakulipia. Ni wewe haujaingia kwa ule mlango, hujabisha. Wewe sina kwa Baba ila kwa yeye. Bwana asifiwe kanisa. Hakuna mahala pengine unaweza kwenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona ya kwamba wakati wote tunapotafuta wokovu lazima tuwe na newness of life, kufanywa tena upya katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na kuwe pia tunakubalika. Haleluya. The more unazidi kuomba dada na ndugu, leo hii vile utazidi kuomba leo hii ndipo utazidi kumsogelea Mungu. Ndiposa karama zako dada na ndugu zazidi kuwa nyingi, vipawa zako zitafufuka. Hautakuwa unasema zamani nilikuwa nasikia laini na sasa inafanya nini laini? Kwani shalala?
Zamani, mbona si sasa? Tuongea kuhusu sasa dakika. Kwani ilifanya nini? Angalia pale ulikosea njia. Amen. Mahali ulikosea njia, rudi pale katika makutano. Pick your threads from there. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona mamangu amekaa nyumbani. Alikuwa ni msuzi mzuri sana wa masweta. Hata kuna sweta nyingi sana za watoto. Aliposikia hata kabla Kelvin kuzaliwa na nani yuko shule, Bwana asifiwe, alikuwa shashwa na sweta. Akiharibu pattern anafumua. Anasema hapa iko enda vizuri na anashona vizuri, sivyo? Hata sisi wacheni turudi pale mwanzo. Bwana asifiwe. Tuanze kuja vizuri. Alikuwa anajua kushona sana. Na sweta nyingi akina mama walimletea, nishonea tu hii ya mtoto wangu nimpelekee. Na halipizi. Haleluya. Anashona tu vizuri. Sweta zake zilikuwa za kudumu. Isipokuwa alikuwa anamfungia, akifungia Joyce mtoto. Iko siku moja Joyce ameshika mtoto hivi na mtoto amehangu kumiguu, amemnyonga na kichwa. Joyce anaona ameshika mtoto. Hii jamaa amembeba hivi. Na ni mama amemfunga vizuri. Huyo mtoto ni kama yuko tena ndani ya mimba. Bwana asifiwe. Na kumbe miguu anaanguka mtoto. Joyce anafikia ameshika mtoto na mtoto ashaanza kuteremka, ni kichwa ameshika. Kama wewe mama, mtoto anatoka huku chini na yeye anatembea tu. Haleluya. Ni mama amemfungia mtoto. Bwana asifiwe. Mamangu alikuwa midwife. Haleluya. Bwana asifiwe. Alikuwa midwife, alikuwa mzuri sana katika hali ya ukunga. Bwana asifiwe. Na Mungu alibariki. Na mahala aliko Mungu na amkumbuke. Amen. Alisema hai nyingi sana kwa kina mama. Usiku wa manane ananiambia, ukiwa uko Nairobi, amka unipeleke. Nimeitwa. Na mimi nimelala. Kuna mama anajifungua. Bwana asifiwe. Na mama haraka haraka tunatoka naye. Haleluya. Naye mama akaniambia, aliniachia baraka mzuri. Aliniambia, no wonder watoto wanakupenda. Lakini tukifika pale pa kujifungulia, kaa huko nje. Kaa huko nje. Ndio mama. Natii. Sababu alikuwa anajua mimi Nairobi nilikuwa najulikana. Bwana asifiwe. Hakuna mtu akisikia fulani anatembea hapo akikaribia. Amen. Bwana asifiwe. Lakini sasa tunafanya ya Mungu Baba. Tunaongea kuhusu wokovu halisi. Amen. Tuache yale mambo yetu ya kale, tuyachukue mengine mapya. Hata hayo mambo ya kale, dada na ndugu, yashapitwa na wakati. Na wakati mwingine mpya umeanza, na wakati wetu wa kuokoka ni dakika hii. Bwana asifiwe. Let us believe. Amen. Tufanyiwe tena upya maisha yetu katika hali ya wokovu ule tulionao dakika hii. Tumesikia Tomaso vile amemuuliza, lakini tunajua kwamba Yesu Kristo ndio njia. Tena yeye ndio nini? Yeye tena ndio kweli na uzima. Bwana apewe sifa. So huwezi kusema haujui ukweli, haujui njia na hujui uzima ni nani. Bwana asifiwe. Waefeso 1. Waefeso 1. Soma hapo kutoka 13 to 14.
Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake o na inyuĩ mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, nĩguo ũhoro ũrĩa mwega watũmire mũhonokio-rĩ, o na ningĩ mwarĩkia kũmwĩhoka-rĩ, mũgĩĩkĩrwo rũũri nĩ kũheo Roho Mũtheru ũrĩa weranĩirwo.
Umesoma gani? Waefeso 1 13 14, sio? Haya, sawa.
Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake o na inyuĩ mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, nĩguo ũhoro ũrĩa mwega watũmire mũhonokio-rĩ, o na ningĩ mwarĩkia kũmwĩhoka-rĩ, mũgĩĩkĩrwo rũũri nĩ kũheo Roho Mũtheru ũrĩa weranĩirwo. Na kũheo Roho Mũtheru ũguo nĩ mũtũrio wa mbere wa kuonania na ma atĩ Nĩtũkagaĩrwo igai ritũ rĩothe rĩarĩkia gũkũũrwo nĩ Ngai rĩtuĩke rĩake kĩũmbe. Ũguo noguo twekirwo nĩgetha riri wake ũkumagio.
Amen. Soma brother.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Bwana asifiwe. Ninyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli. Hatuwezi kusema hatujasikia neno la kweli, sivyo? Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ule tunaona tunaokoka, dada na ndugu, kuna jambo kubwa zaidi inatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata kama vile hata sisi wenyewe pia katika huyo tumekwisha kulisikia neno la kweli. Kwake twachuma neno la kweli, habari njema za wokovu wetu. Bwana asifiwe. Tena mmekwisha kumwamini yeye. Hakika usipomwamini Yesu Kristo ni kazi bure, dada na ndugu tu hapa. Na kutiwa muhuri. Kwa hivyo tuko na chapa, tumetiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Imagine Roho wa ahadi ameshakutia muhuri. Amen. Aliye mtakatifu. Wewe ni wake Yesu binafsi, not to share with any other person. Bwana asifiwe. Wewe ni wake binafsi. Haleluya. Kama vile unavyosikia kwamba ye mwenyewe amekutenganisha na ulimwengu, umekuwa wake. Hawezi kubali kilicho chake kiwe cha kuguzwa. Tazameni wakati wana wa Mungu walipotoka juu mbinguni na wakaja hapa duniani, na wakaona wanawake wa dunia hii wakiwa warembo sana, wakajumuika pamoja na wao na wakazaa. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia wana wa Mungu, sons of God, walitoka juu mbinguni wakaja hapa duniani, wakaona wanawake wa dunia hii ni warembo. They came in spirit, lakini wakageuka wakawa wanadamu na wakazaa na wanawake wa dunia. Na wale watoto walizaliwa walikuwa warefu mno, wenye nguvu, watoto tajika, hata utajiri na werevu walikuwa nao. Lakini Mungu akasema imechacha. Bwana asifiwe. Roho wangu hataasiwa tena. Haleluya. Roho wake hatakuwa nini? Hataasiwa tena, hawatatua unajisi tena. Bwana asifiwe. Na hapo ukisoma vizuri mambo ya Noa ikaanza. Bwana asifiwe. Anamaliza ulimwengu na watu. Haleluya. Wale walikuwa wanaitwa Waanaki, sivyo? Unakumbuka hiyo kwenye Biblia? Eh? Unakumbuka? Haleluya. Wale Yesu akasema, Mungu akasema roho wake hautaasi. Vivyo hivyo nasi leo hii Mungu akikufanya wewe ni wake, hautaasiwa na mtu. Maanake pia maandiko inasemaje? Touch not my elect, my anointed ones. Bwana asifiwe. Usiguze wateule wangu, aliyewatia wakfu, msiguze. Bwana asifiwe. Wacha kuzungumza habari yake, sababu wewe sio umemuita, ni Mungu amekuita. Haleluya. Anasema msiguze, touch not the elect of God. Wachaneni nao. Bwana asifiwe. Then nani huyu basi? Nani anajitwika mamlaka na nguvu ama uweza wa kuweza kukuingilia ukiwa wake? Ikiwa Mungu Baba wakati ule watoto wake walitoka juu mbinguni na wakaja hapa duniani, akasema roho yake itaasiwa hivyo tena, haitachafuliwa tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna jambo. Bwana asifiwe. Kuna jambo kuwa mtoto wa Mungu. Kuna jambo siku ya leo ukiitwa wake kabisa. Ninyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye. Na katika Na kutiwa muhuri na Roho. Once umetiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, sio kazi ya mikono ya mwanadamu, ni kazi ya Roho. Yule wa ahadi aliye mtakatifu ashakutia muhuri. You belong to God, wewe ni wa God na hakuna mtu aweza kukugusa. Bwana asifiwe. Na amesema hivyo, na amesema hivyo, na itakuwa hivyo milele na milele, kizazi baada ya kizazi. Bwana asifiwe. Yeye ni Bwana, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Haleluya. Kwa hivyo kuna jambo pia, yeye ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chochote kile ameahidi katika hali ya urithi, na maandiko yametuambia tuwarithi pamoja na Kristo Yesu katika ufalme. Bwana asifiwe. Wacha tuifanye hivyo iwe nyepesi. Sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo katika ufalme, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu pia uringa na watu. Bwana asifiwe. Mungu uringa na watu kweli. Huyo ni wangu kweli. Amen. Hao ni watu wangu. Hao wanaokwenda vile. Haleluya. Hebu kumbuka hata Yesu Kristo. Hao fulani huyu asije akasahaulike kwa yale matendo amefanya. Hana hakusahaulika alipotengezea wale kina dada waliokuwa wajane masweta. Bwana apewe sifa. Na iandikwa kwenye Biblia. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Bwana asifiwe. Muwe mkisoma matendo ya Hana. Bwana asifiwe. Muwe mkisoma Tabitha, au Dorkasi, sorry. Asante. Ndio mimi nataka ukae karibu mwandishi. Haleluya. Ni ulimi. Ni Dorkasi. Haleluya. Dorkasi, unajua maana yake Dorkasi ni nini? Ni kadhuariga. Amen. Hiyo ndio jina ya Dorkasi. Amen. Kwa jina lingine. Sasa ule aliwashonea na hakusahaulika. Aliyemlilia na kudondoshea machozi yake miguuni mwake kwenye nyayo zake na kumpanguza kwenye ile. Pia alisema asisahaulike. Bwana apewe sifa. Na katika Biblia yuko. Amen. Bwana asifiwe. Ni mambo mazuri sana Mungu analinga nao na sisi. Haleluya. Kwa sababu anataka tuingie katika sifa zake na tuwe utukufu wake. Bwana asifiwe. Hebu angalia hata Daudi wakati alipokuwa akikosea na kumrudia Mwenyezi Mungu. Alikuwa na lahaja na anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwambia, Mungu wangu, sasa nimejitakasisha, nimeungama dhambi na makosa na maovu yangu yote, mpaka najisikia sina jambo lingine limebaki ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Ni Daudi amejivika magunia, amejipaka mavumbi, ajali mambo ya ufalme. Bwana asifiwe. Manake anamlilia Mungu, amejikosa. Anafika mahali anamwambia hivi, sasa Mungu, mimi najua sina dhambi yoyote, njoo uchunguze mtima wangu. Ukijua mtima uko ndani ya mwili, njoo uchunguze, na mahala unaona niko na dhambi, mahala sijifikii, Baba niondolee. Amen. That's simple. Baba niondolee, na ukisha niondolea nilinde kama mboni ya jicho lako. Hebu niambie, Mungu atakupenda jinsi gani? Manake kabisa Mungu atakulinda vema. Manake mambo naye nilinde, kwa sababu dhambi nyingine unafanya si kupenda kwako. Haleluya. Si kupenda kwako, ni kitu kimekuvutia. Bwana asifiwe. Ni jambo limefanyika kwako, umekanganywa. Haleluya. Lakini hauwezi ona ukikanganywa. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Wacheni Mungu alinge nasi. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe wake wa pekee na wake wa kujifurahisha nasi. Haleluya. Hivyo walifanya kwa Daudi akiwa katika kiti chake cha enzi, akitazama, anatazama utakatifu wake. Si eti mtu akosei, si eti mtu hana dhambi. Hakuna mtu mzuri hata mmoja, la hasha. Haleluya. Andiposa kila siku na kila dakika na wasaa tuakiri na kuungama. Bwana asifiwe. Wacheni tuishi vile. Haleluya. Naye Mungu atatuhurumia siku zote za maisha yetu. Bwana asifiwe. Tusome Luka.
Luke 19. Luke 19. Tusome hapo 9 na 10.
Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhoro wa kũhonokio nĩũkinyĩte nyũmba ĩno, nĩ ũndũ o nake nĩ mũrũ wa Ibrahimu. Tondũ rĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ninamshukuru leo hii. Hebu soma tena. Rudia tena sister.
Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhoro wa kũhonokio nĩũkinyĩte nyũmba ĩno, nĩ ũndũ o nake nĩ mũrũ wa Ibrahimu. Tondũ rĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili ndugu.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Bwana asifiwe. Hapana shaka. Amen. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Bwana apewe sifa. Si uko nje, humu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana apewe sifa. Hakuna asiye mwana wa Ibrahimu hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hapana Myunani au Myahudi au Kikuyu au Mkamba au Mjaluo ama kabila yoyote. Sisi tu wana wa Mungu wa kike na wa kiume kwake. Bwana apewe sifa. Hatuna ubaguzi. Haleluya. Kwa sababu huyu naye ni mwanadamu. Kwa kuwa mwanadamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. And he has come. Bwana apewe sifa. Anakuja kutafuta kile kilichofanya nini? Alikuja kutafuta nini? Kuokoa. Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hii atatafuta. Ameshatafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye mwanadamu. Mwanadamu ni Yesu Kristo. Hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kuokoa. Bwana apewe sifa. Hakuja kwa matajiri, alikuja kwa wadhaifu na wanyonge na wahitaji. Bwana asifiwe. Kama humhitaji wewe, bad luck. Amen. Kwa sababu sisi sote ni wahitaji. Bwana asifiwe. Ni jambo ngumu na rahisi sana tukisoma maandiko uone ya kwamba sisi tulipandikizwa katika hili shina. Amen. Na mimi rudia jambo hilo sana mara kwa mara kwa sababu tulipandikizwa pale. We were grafted. Tulipandikizwa katika shina. Na wale wenye shina wakaondolewa kwa sababu walikataa shina. Na wewe pia vile vile ukikataa hili shina utabanduliwa. Bwana asifiwe. Na wale walikuwa wenye ile shina wapandikwe mahali pale ulikuwa. Haleluya. Na usaulike na chapter yako isaulike. Vivyo hivyo nasi dada na ndugu, leo hii tu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wake wa kujiumbia, wa kujilelea. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Hata hao wote ni wana wa Ibrahimu. Bwana apewe sifa. Kila mmoja wapo ni mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Bwana apewe sifa. He had so many sons and daughters. Kwa hivyo sisi wote ni wana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwanadamu alikuja akakutafuta akuokoe kile kilikuwa kimepotea. Bwana apewe sifa, akirudishe katika zizi, na tuko ndani ya zizi lake Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kufana sana dada na ndugu, ukianza sasa kujifahamu. Amen. Ukianza kujifahamu, kujijua, kujielewa. Wewe si sasa, si kama tu mtoto wakati mwingine za kuja hapa kadogo kanakimbia kimbia, sikia we toka hapo. Wewe ni mtu mkakamavu. Wewe ushapevuka. Amen. Na ukishapevuka unaondokea sasa ile kula chakula chepesi, unaanza kula kile kigumu, kuoneshana kweli nimekuwa. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio watu huonekana kwamba watu wamekuwa kweli kweli vilivyo katika kiroho.
Bwana asifiwe. Wewe dada na ndugu, leo hii twataka leo hii tuungamie Bwana wetu na Mungu wetu, tufanywe tena upya katika ndani ya roho zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tuwe tukikumbuka pia wengine. Usiangalie mtu kwa sababu alikosea, useme wewe huja kanisa kila siku na yeye haji, kwa hivyo ati Mungu hamfahamu. La, maandiko yamekwambia warejezeni kwa upole, not in harshness. Bwana asifiwe. Warejezeni kwa upole. Amen. Hata wakati mmoja ulikuwa mpotevu, lakini Mungu akakuhurumia. Bwana asifiwe. Na jambo hilo ni dhahiri kwa sababu sisi wenyewe huwa tunachukiana kwa sababu watu fulani, mtu fulani, kuna jambo limefanyika kwake. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu niingie tu mahali tu. Madhumuni ya wokovu ni nini? Benefit za wokovu. Twavuna nini katika wokovu? Haleluya. Tutakuwa na amani kwa Mungu, tutakuwa upendo utokao kwa Mwenyezi Mungu, uponyo utokao kwa Mwenyezi Mungu, na uongozo utokao kwa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu angalieni dada na ndugu, wale waabuduo miungu ya michongo, sanamu ambazo wana mdomo na haziongei, na wanaabudu vitu miungu yao ambao wao huibeba, na unaona wanaiabudu kwa kweli. Haleluya. Na wamejitolea, na hiyo miungu yao wanaivika hata nguo iko na vifungo ama nyororo za gold, wameipamba. Hata hiyo miungu yao hutoa vumbi. Haleluya. Lakini Mungu wako ni Mungu wa kweli. Haumbebi, yeye ndiye amekubeba. Haumpeleki, yeye ndiye akupelekaye. Bwana asifiwe. Ile miungu haineni, lakini maandiko imenihakikishia jambo. Wale wanaabudu idols, miungu hiyo ya mifano kama hiyo, watafanana na hiyo miungu yao. They are dead as those gods. Lakini wewe unaambiwaje? Mungu ni wale walio hai. Bwana apewe sifa, manake yeye yuko hai. Amen. Mungu ni wale wako hai kama vile tulivyo hai mimi na wewe leo hii. Bwana asifiwe. Tukiangalia mambo kuhusu mambo hii ya salvation, uangalie unatakiwa uamini nini. Bwana asifiwe. Unatakiwa wewe uamini nini? Ni nini unapendelea kwa Bwana wetu Yesu Kristo? What are your desires? Bwana asifiwe. Nini anayekupa? Na pale kishatuambia uzima wa milele na milele. Amen. Na tunapozidi kuendelea, ni nini atatufanyia? Atakuwa pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Miaka ambayo haina mwisho. Hallelujah. And there'll be no more suffering. Hallelujah. Hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na uchungu, hakutakuwa na jua hili la kukuchoma, kule kutukuza. Eti mahali aliko na wewe utakuwemo. Bwana asifiwe. Sisi wokovu tuko na benefits nyingi sana. Tuko na benefits nyingi sana. Uko na battery? Joy? Uko na battery? Bwana asifiwe. Tuko na benefits sana kwa Mungu wetu, yeye yule aishie milele na milele. Bwana asifiwe. Tuko na jambo tunaita you are assured. Unaona hivyo? Uko ni kama mtu amewekewa bima. Unajua kwamba kesho itakuweko kwa sababu ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kesho inakuja kwa sababu ya Kristo Yesu. Amen.
Uko na assurance. Mimi nitamuona Bwana. Tunaimba hapa, tutamsalimia tukimaliza kazi. Amen. Hayo ni mambo yale tumeahidiwa sisi tulio wokovu. And it is not a joke. Sio mzaha. Bwana asifiwe. Ni kweli. Ni kweli. Na nikisema ni kweli, kile aliniahidia kishatimia. Bwana asifiwe. Sioni kwa nini sitimie kwako. Hata labda kwako ishatimia. Hata wewe mwingine ishatimia. Bwana asifiwe. Mambo yetu yale tumeahidiwa ishatimia. Haleluya. I'm with you. Sitakuachilia. Bwana asifiwe. Iko wakati. Iko wakati niliahidiwa na nikaambiwa kwa kilio sana nikilia, kwenda kwako na kurudi kwako, kunywa kwako, kuvaa kwako, hata usalama wako uko mikononi mwangu. Na nikaambiwa nirudie. Na hiyo kitu niliandika usiku wa manane. Haleluya. Kula kwako, kunywa kwako, kusafiri kwako, hata usalama wangu iko mikononi mwangu. Kwa hivyo nisiogope. Na ndiposa muambia, mimi siogopi mashetani. Bwana asifiwe. Huwa siogopi mashetani. Haleluya. Siogopi. Hakuniambia ninakulwa. Bwana asifiwe. Kama tungekulwa, tungekulwa kitabu akina Wakarizi, si ndio? Kule kote tungeshakulwa. Lakini tukienda kule Bwana ametutuma na kina dada, tunaona ushindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunaacha amani kule, na tunaacha kile ametutuma kimefanyika kule. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu haifanyi kwa nguvu, haichukuliwi mbao. It is all believing. Haleluya. Nani amenituma? Iseme kama Abraham. Nimeambiwa kwa sauti, enda. Fanya hivi, tenda hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Umesikia vizuri? Dada anaamka ananiambia sijui nini. Na mimi sijui ameomba namna gani. Na mimi namwambia tumeona tumeenda Machakos. Kumbe na yeye anakuwa kama Wendy. Akiona amenena nchi ya damu ya Yesu Kristo, si ndio asichapwe? Sasa neno mwalimu. Sasa naye anasema ambia mtu mwingine kama vile umesema ni kweli. Mimi nimekaa nimelala nimeamka namwambia nimeona tumeenda Machakos. Anasema yes. Nilikuwa nimetumwa Machakos. Bwana asifiwe. Lakini mimi namwambia mimi si wa kwenda, mimi nikuonesha nimeonyesha tumeenda. Wewe ulikuwa umetumwa, basi enda. Utatupeleka. Hapo nashikwa mateka. Bwana asifiwe. Nawapeleka Machakos wakiwa na Margaret na wanafanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mungu vipawa vyake ni vingi. Haleluya. Na hizo ametuahidia. To know what you ought to have, to know what he ought to desire. Bwana apewe sifa. Wewe tu matarajio yako, mapato yako, uhai wako, kuvaa kwako, kula kwako, kunywa kwako, usalama wako, kuishi kwako, hakuna mtu, hakuna na mimi, uko na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ndio unamfanya awe tegemeo na egemeo lako. Haleluya. Wokovu unakamilika. Bwana apewe sifa. Tunapookoka tunapata pia guidance. Haleluya. Kuongozwa naye. Na tunapoongozwa na Bwana tunawadia meza. Tunapoongozwa na Bwana huwa hatupotei. Bwana asifiwe. Kwa sababu akuongozaye ni yeye yule muumba wa mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Yeye anakuprotect kutokana na jambo lolote lile hatari. Haleluya. Na kila situation ama kila tukio inapotokea mbaya, anakuepusha nayo. Huo ni wokovu. Mimi nakwambia hali ya matunda ya wokovu. Bwana asifiwe.
Yeye mwenyewe anakukomboa kwa sababu yeye ni mkombozi. Anakudeliver from evil. Waona hivyo? Yeye yule Bwana tu kupitia Roho wake Mtakatifu. Hautapotea. Bwana asifiwe. Hautapotea. Wewe sio mwana mpotevu. Wewe ni uliyepatikana. Bwana asifiwe. Haleluya. Now kuna jambo liko hapa kwa sababu wakati wetu umewadia. Wacheni tusimame. Wacheni tusimame kwa miguu yetu.